Kwa majina naitwa Aliana Joseph, ni mkazi wa Nganza. Mi kwa upande wangu, wadada wengi wanapenda kusuka hasa wadada wa mjini kwa sababu wengi wao huwa wanaona kwamba wakisuka wanapendeza na wanavutia machoni kwa watu. Pia sababu nyingine wadada wengi wanasuka kwa sababu wengine wanachukulia kama fasheni. Akisuka anaonekana kama ni fasheni fulani au akibadilisha mitindo anakuwa anaonekana kama anafanya fasheni fulani. Alafu pia wadada wa mjini na vijijini wanatofautiana. Unakuta wadada wa vijijini hawapendelei sana kusuka nywele hasa zile za gharama kubwa tofauti na wadada wa mjini. Kwa sababu unakuta wadada wa mjini kinachowafanya wasuke au kinachowapelekea wasuke, unakuta ni ushawishi wa watu. Unakuta watu wengi wanasuka, kwa akifika kule anaona ni bora na yeye aige utamaduni wa kule. Lakini wadada wa vijijini kule unakuta hawana mambo mengi sana. Unakuta labda wanapenda tu kusuka nywele za mikono tofauti na wadada wa mjini. Kwa upande wangu mimi, babangu anapenda sana nisuke. Pia nasuka kwa sababu kuna watu nikiwaona wamesuka wanapendeza na ndio maana na mimi nikavutiwa nisuke. Lakini unaweza ukasuka na ukanyoa pia. Hayo ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kusuka au kunyoa, unaweza ukanyoa au kusuka na ukapendwa na jamii nzima au wanakijiji, familia au wazazi wako.
Kwa majina naitwa Ruth Magati, naishi mtaa wa Swea. Asilimia kubwa ya wadada wanapenda kusuka kwa sababu ya muonekano. Kusuka na kunyoa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wanahisi kusuka zaidi unakuwa more attractive kwa people ya kwa mimi ninavyoona ni mtu tu anajiangalia kwamba je, nikisuka nitapendeza au nitakuwaje? Na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wadada, yani asilimia 99 wengi ni wanasuka. Ah, kwa upande wangu mimi napenda kusuka kwa sababu yani nikinyoa kichwa changu actually hakikai vizuri, na ndio maana nimependelea sana kusuka. Kwa mfano kama mimi kipindi naanza kusuka, mama yangu alikuwa ananiambia, "Hebu nyoa hicho kichwa, hapana, bora tu usuke." Kwa hiyo yani nilikuwa attracted kutokana na mama yangu labda na familia yangu kiujumla. Mtu mwingine lakini boyfriend, sijui friends, hawajawahi kuniinfluence kwamba ninyoe au nisuke. Kwa ushauri ni kwamba inategemea na wewe mwenyewe ulivyo, kwa sababu mtu unaweza ukasuka na ukawa na muonekano tofauti, ukanyoa na ukawa na muonekano tofauti. Kwa hiyo sio wote ambao tunasuka tunasuka kwa sababu ya kitu fulani au ya mtu fulani, hapana, inategemea. Kwa kama mtu ukiamua kusuka unasuka, ukiamua kunyoa unanyoa.